Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kwa hukumu walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo ustiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na hudumu kama nguvu, na hudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na yeye, utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili, Biblia inakuagiza nawe jivike silaha ya nia ile ile. Kwa hiyo Mungu anajua ya kwamba mateso kwa mwanadamu ni kitu ambacho kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mateso kwa mtumishi wa Mungu ni kitu ambacho kipo. Mapito kwa mtu wa Mungu ni kitu ambacho kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kristo naye aliteswa. Na mateso ya Kristo yalikuwa yanamwandalia daraja la ufahari wake. Mateso ya Kristo yalikuwa yanamwandalia nafasi ya ukubwa wake. Kwa hiyo na wewe unapopita katika mateso, mateso yanakuandaa. Lakini wengi watu jua kwamba mateso yapo kutuandaa. Wengi watu jua kwamba mapito yapo kutuandaa. Na wakati wa mapito mtu anakuwa na maneno mengi yenye kashfa mbele za Mungu. Anakuwa na maneno mengi yenye kumchukiza zaidi Mungu. Hapana. Lazima ujue kwenye taabu yako Mungu yupo. Lazima ujue kwenye mapito yako Mungu yupo. Lazima ujue kwenye majaribu yako Mungu yupo. Na ndio maana inatakiwa Mungu kaenee sambamba, ili unapopita ujue ni yeye ameruhusu upite. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae mwenyewe kwenye maisha haya na usitembee mwenyewe kwenye hii dunia. Unakaa peke yako? Hapana, lazima ujue una Mungu. Na unapopita unakuwa na rejea ya kwamba mimi na Mungu hatujakorofishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na Mungu tuko sambamba. Mimi na Mungu tuko vizuri. Mimi na Mungu tuko safi. Kwa unapokuwa wewe na Mungu uko safi, mapito na yadharau unaucheka wakati, kwa sababu unajua Kristo naye aliteswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hajafikia leo tunamwabudu, tunamwadhimisha, tunamwimbia, alipitia mateso na masumbufu na mahangaiko. Alipitia kila aina ya aibu ambayo wewe huwezi ukaipitia. Hakuna aibu mbaya kama kuvuliwa nguo. Mimi nasemaga nguo mbele ya watoto wako wa kiroho, nguo mbele ya dunia unayoikomboa, unavuliwa nguo. Yaani ni kitu kigumu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tutapambana. Tutapambana, utaishia kutoa shati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haiwezekani. Haiwezekani. Lakini Yesu alikubali yote. Bwana Yesu sana. Biblia inasema akadharau aibu, lakini anadharau aibu kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna maisha Mungu amekuitia ambayo yanataka udharau mapito yako kwa ajili ya yale maisha.
Haleluya pendwa katika Bwana. Ukikumbatia leo kujifunika, kuna maisha unayakosa. Ukikumbatia leo kujitetea, kuna maisha unayakosa. Ukikumbatia leo kutokupita kwenye mapito, kuna maisha unayakosa, kwa sababu hutakomazwa na Bwana wala hutafaa kusudi, kwa sababu ulikimbia shule. Haleluya pendwa katika Bwana. Kuna watu walikimbia shule leo wanajuta, wanajiendeleza kwa QT. Kuna watu waliacha shule kwa sababu ya magumu, kwa sababu ya hesabu. Akasema namchukia mwalimu wa hesabu na shule siendi. Leo yuko nyumbani anajutia maamuzi aliyoyafanya. Na wewe katika shule ya Mungu usifanye maamuzi ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ng'ang'ana, pambana, kwa sababu Mungu yuko pale pale na Mungu anakusaidia. Unapofeli jitie nguvu tena. Amina wapendwa. Unapofeli jiinue tena. Unapofeli kuna utakaloliweza, si masomo yote unafeli. Haleluya wapendwa katika Bwana. Hatufanani. Wewe ulikuwa mwoga wa hesabu, wengine walikuwa waoga wa Kiswahili. Kila mmoja kwa namna yake. Bwana Yesu sana. Huyu anaogopa hii physics tunaikimbia, kuna mwingine anakimbia English. Kuna mwingine anakimbia hiki, kwa sababu kila mmoja ana namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanamchaga jamani HKL, HKL kaisome na mwenyewe. Ndio utaelewa tabu ya HKL. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kuna kuvunja Kiswahili, sijui nakipelekea matawi gani, sijui matawi gani anazaa matawi gani. Hayo mambo unayaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja kwa namna yake na mahali alipo anapambana na hali yake. Usiseme sisi ma PCM bwana, mainjinia hapa. Utatuambia nini? Hapana, wa PCM na wewe na medula kata ya PCM na wewe Kiswahili ukiwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pito lako dogo kwako ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwingine anaona bora ningepita mimi. Pita wewe uone na wewe. Kuna sasa mtu analialia nini, anajidekeza, hajidekezi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ubano kwenye kona yake. Kila mmoja ana kitu ambacho kinamliza. Na wewe hilo kubwa unaoliona ni kubwa, kwa mwingine anasema mbona hili jepesi sana. Kwani kwa sababu ya mapito yake yule mtu. Kwa hiyo Kristo aliteswa. Haleluya pendwa katika Bwana. Kristo aliteswa. Kwa hiyo usiseme wewe jivike nia, silaha ile ile ya Kristo. Kama yeye aliteswa, muamini utateswa. Amina. Kama yeye alipita, muamini utapita. Lakini unapopita angalia unakokwenda, furaha ya maisha yako usipoteze leo. Kuna watu mnavua hadhi yenu na heshima yenu leo kwa kuponya leo. Hapana, lazima kuna mambo uyastahimili. Haleluya pendwa katika Bwana. Kuna vitu uvistahimili, uvivumilie, kwa sababu kiluka daraja hilo hautaweza kufuzu mbele. Na kuna vitu Mungu anavileta makusudi. Navileta makusudi. Maumivu ya makusudi, changamoto za makusudi, maonezi ya makusudi, kejeli za makusudi, masengenyo ya makusudi, kusema kwa makusudi, kuinukiwa na walimu makusudi. Lakini yale makusudi Mungu anakupima wewe mwamini. Bwana Yesu sana. Mungu anaruhusu akupime mwamini. Mungu haamini moyo kwa sababu umeokoka. Uliongozwa sala ya toba ukasema, Bwana kuanzia leo nakukiri ya kwamba wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nakubali leo kuachana na ibilisi kabisa na kupokea wewe Bwana Yesu, wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mungu aamini hicho peke yake. Bwana ataendelea kukupima. Bwana ataendelea kukupitisha. Bwana ataendelea kukupitisha. Bwana ataendelea kukupitisha kwa sababu haamini unavyosema tunampenda Mungu. Unampenda Mungu hujafinywa. Unampenda Mungu hujainukiwa. Unampenda Mungu hujateswa, hujasalitiwa, hujafiwa. Unampenda Mungu bila maumivu yoyote. Kwa hiyo Mungu anathibitisha upendo wako kwa kuletea majaribu. Bwana Yesu sana. Majaribu. Unaanza kitu kinaharibika, unaanza kitu kinasambaratika, unatolea sadaka kinasambaratika. Mungu anauliza, je, unanipenda kuliko hawa? Anamwambia Petro, Petro, unanipenda? Petro asema, Bwana nakupenda. Akauliza tena, Petro, Petro, unanipenda? Mara tatu Petro akafadhaika. Mungu anatafuta upendo kwenye moyo wa mwamini. Na ule upendo unadhihirika wakati wa matatizo, wakati wa changamoto. Zile changamoto ngumu unapozimudu kwa ajili ya Kristo, ukasema heri nipite, heri niaibike, lakini Kristo abaki moyoni mwangu. Mungu anakupa credit. Bwana Yesu sana. Anakupa credit, umefuzu.
Kwa nini? Anaangalia moyo katikati ya maumivu, katikati ya tabu, katikati ya masumbufu, katikati ya maonezi, katikati ya changamoto ngumu. Utamwinulia Mungu sifa, utampa Mungu utukufu. Mungu anampima Ayubu katikati ya maumivu makubwa, utampa Mungu utukufu. Mimi wanampenda yule mtu wa Mungu Ayubu, lakini siombi majaribu ya Ayubu. Yaani majaribu ya Ayubu achana nayo kabisa. Umelea watoto 10, 10, wa kwanza mpaka wa 10. Wamekuwa watu wazima, wanatembeleana makwao, within a second wamefariki wote dunia. Alafu unafurahia. Huyo mtu wa Mungu ametafuta uchumi kwa gharama unayogharamika leo. Wewe sasa hizi una miaka michache, ni mtu mzima na watoto wakubwa, ana mali, kila mali alizonazo zipo nyingi, zinafilisika ndani ya dakika chache, hazipo zote. Fukara. Mtu aliyekuwa na afya yake ana majipu kuanzia utosi mpaka wayo wa miguu. Mtu wa Mungu. Lakini bado anamwambia Mungu, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Haleluya, pendwa katika Bwana. Wewe unanyosha nguo yako wa ibada pasi na unguza nguo, unasema na alaniwe Bwana wa mabwana. Unamlaani Mungu kwa nguo unayounguza mwenyewe kwa uzembe wako. Bwana Yesu sana, uzembe wako. Kwa hiyo kinywa chako kijae Mungu, moyo wako ujae Mungu, akili yako ijae Mungu. Ndio Mungu anasema umpende kwa moyo wako wote, akili yako yote, roho yako yote na nguvu zako zote. Bwana Yesu sana. Mungu ataupima upendo huo ulio katika uweza wa akili yako, ulio katika uweza wa moyo wako, ulio katika uwezo wa roho yako, ulio katika uwezo wa juhudi zako zote. Atapima upendo huo. Na anapopima akupimi akiwa anacheka, anakupima akiwa anakuangalia kwa mbali. Ndio maana wakati wa majaribu Mungu anakuwa kama hayupo, kama amekaa kimya, kama haelewi kama upo duniani. Unakuwa mwenyewe, ukipiga magoti wingu limekata, Mungu anaangalia maamuzi yako. Mungu anaangalia unaamua nini katikati ya changamoto. Bwana Yesu sana. Unaamua nini katikati ya changamoto? Mungu yuko pale akusaidie. Semesta iliyopita Mungu aliahidi kutufaulisha. Sasa kulikuwa na mtoto mmoja ambaye kwanza semesta ya kwanza alipiga makalai matatu, zilizobaki zote D na F. Semesta ya pili ikafika mwishoni amekata tamaa, ananiambia mchungaji, narudi, narudi kwetu, narudi kwetu. Kaambia mtoto tulia, Bwana hata kufaulisha. Amna mchungaji, mimi nimeisha, nakufa, najisikia kufa. Namwombea, anajisikia kufa mchungaji, ndio leo naondoka. Naambia wewe usiondoke. Usiondoke. Asema mchungaji, nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura hii mchungaji? Naaibika. Kaambia tulia. Bwana Yesu sana. Tulia. Akatulia. Amenipa matokeo yake. Akasema matokeo yangu yamezuiwa. Fuatilia matokeo. Jana ananipa matokeo yake, ana A, ana B plus na B plain mbili. Kafaulu. Anasema Bwana hajatenda. Ametenda mchungaji. Bwana amekupa, amenipa heshima. Lakini yule yule alikuwa amekata tamaa mwishoni, amekata tamaa anataka kuondoka. Bwana Yesu sana. Na mimi kuna wakati ukipima kabisa huyu mtu ana makalai matatu. Kwenye kozi 8, matano yote ma FF. Ila Mungu anasemaje? Nitawafaulisha. Bwana Yesu sana. Semester hii mtafaulu kuliko semester zingine. Unamtia moyo. Anasimama kwenye changamoto yake. Kwa hiyo kile kilio Mungu amekifuta, lakini mpaka mwisho alikuwa anaona giza. Mpaka anaingia kwenye mitihani anaona amekata tamaa, hana kingine cha kumsaidia, lakini Mungu anamsaidia. Mungu ana tabia ya kuangalia moyo wako unapopitia changamoto, ukiri wako mpaka mwisho na imani yako. Utasimamaje mbele za Bwana? Mungu anataka hicho. Mungu hajashindwa kukusaidia, Mungu hajashindwa kukuwezesha, Mungu hajashindwa kupeleka mahali unapotaka. Anachopima Mungu uaminifu wake kwako na uaminifu wake kwake, anataka uadilifu. Haleluya pendo. Wengi unamchukua Mungu ni kama kasimbilisi fulani. Unaweza tu ukakawinda, ukakamata, ukakamlia. Mungu ni Mungu, ana maamuzi yake. Bwana Yesu sana, ana maamuzi yake. Kwa hiyo unapopitia changamoto, Ni nia ambayo inakuwepo ndani yako, kama Kristo ambavyo yeye alipitia changamoto. Jivike nia ile ile, kwa sababu katika maisha ili uweze kuwa na nguvu ya kuendelea lazima uwe na moyo wa ushujaa. Ndio maana Mungu anasema uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari, usiogope, kwa sababu katika moyo wa ushujaa kuna ushindi wako. Katika moyo wa kuendelea kung'ang'ana kuna ushindi wako. Katika moyo wa kuendelea kustahimili kuna ushindi wako. Katika moyo wa kutokukubali kushindwa kuna ushindi wako. Ushindi hauji wakati ambapo unapiga makofi, hapana. Ushindi unakuja wakati ambapo moyo unaumia, lakini unaendelea kusonga mbele, kwa sababu Mungu hataki ukate tamaa. Haleluya wapendwa katika Bwana. Unapopitia magumu jipe moyo. Unapopitia changamoto jipe moyo. Unapopitia kudhulumiwa jipe moyo. Unapopitia mapito ya kila aina jipe moyo, kwa sababu Bwana Mungu wako hatakuacha milele hadi ukamilifu wa dahari atakuwa pamoja na wewe. Mapito yasikuyumbishe kwenye reli yako. Baki pale pale. Bwana sana. Mapito yasikutoe. Baki pale pale, endelea pale pale, ng'ang'ana pale pale, tembea pale pale, shikamana na Mungu pale pale, kwa sababu Mungu atakuvika heshima na utukufu, na kila mmoja anakukimbilia akisema tunaenda kwa fulani atusaidie, kwa sababu ulistahimili changamoto ukakata tamaa. Kata tamaa. Tupo kwenye dunia ambayo kukata tamaa hakutakuwa kwetu sisi peke yetu. Dunia inaenda kukata tamaa kwa sababu ya mazingira na mapito magumu. Lakini sisi ambao tunamngoja Bwana, Biblia inasema tutakuwa hodari. Bwana Yesu sana. Tutakuwa hodari. Wale ambao wanaomtumaini Mungu watakuwa hodari. Kwa hiyo uhodari ndio kitu kinatakiwa katika siku za mwisho, uimara ndani kwa ndani, ushujaa ndani kwa ndani, ustahimilivu ndani kwa ndani, kwa sababu wewe mwana wa Mungu utapaa kama tai. Hautaweza kutembea kawaida, utapaa kwa mbawa kama tai, kwa sababu Bwana Mungu wako atakuwezesha. Anakuwezesha. Kwa hiyo usiogope kwa sababu ya mazingira magumu. Uko jangwani, uko kwenye ukame, uko kwenye maandalizi, uko kwenye tabu. Mungu anaangalia mwisho kuliko mwanzo. Mwisho. Bwana Yesu sana. Mwisho katika miaka yako ijayo, Mungu anaangalia kule, Mungu anaandaa kule, Mungu anakupeleka kule. Lazima uwe ni mtu ambaye unauangalia mwisho. Kristo alishinda kwa kuangalia mwisho. Alishinda kwa kuiangalia furaha ya kesho, sio mapito ya leo. Wanamtemea mate Yesu, anasema Mungu asamehe. Wanampiga kwa mikuki, anasema Mungu asamehe. Wanamvika taji ya miiba, anasema Mungu asamehe. Wanamfanyia kila aina ya dhihaka. Kinachompa nguvu ni kesho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kesho yako inaweza yakupa nguvu? Ndio maana inatakiwa kwenye maisha uwe na ndoto kubwa. Usiwe na ndoto legelege, hapana. Uwe na ndoto ya makubwa, ndoto ya watoto wako na wajukuu yako. Hao ukiwatazama kwa ajili ya kesho yao unapata nguvu ya kustahimili. Bwana Yesu sana. Usiwe mwenyewe kwenye maisha. Angalia watu. Bwana Yesu sana. Angalia watu ambao wanakutegemea, wanatamani usimame wewe ili wenyewe waje wafurahie maisha. Lazima uangalie hao na upate nguvu ya kuendelea. Ukibaki peke yako unaweza ukajifia kwa sababu huna matumaini. Huna mwingine ambaye anakupa changamoto. Huna mwingine ambaye anakufanya ukae vizuri, usipate madhara. Na ndio maana kwenye kusimama hata katika wokovu lazima uwe na mtu ambaye unamuogopa, unamwangalia. Bwana Yesu sana. Leo nikikosea watoto wangu watanionaje? Leo nikikosea mke wangu atanionaje? Leo nikikosea mume wangu atanionaje? Leo nikikosea mchungaji atanionaje? Leo nikikosea jamii itanionaje? Unakwepa makosa kwa sababu ya upendo ulionao kwa watu. Ndio maana upendo unastiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu sana. Usikae mwenyewe kwenye maisha. Usitembee mwenyewe kwenye maisha. Uwe na watu. Uwe na watu ambao unamuogopa yule mtu. Mungu yuko mbali anaangalia unahusianaje na watu. Bwana Yesu sana. Unahusianaje na mmoja kwa mwingine? Maana mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa katika kuhusiana na watu vizuri utajikuta na wewe unapata ulinzi mkamilifu. Watu wasioogopa watu wanafanya mambo ya hatari. Wanafanya vitu vya kuchukiza, wanafanya mambo ya hovyo. Wanapokuwa peke yao wanaamua vitu kwa namna wanavyojisikia wao. Lakini watu wanaogopa watu, wanapenda watu, wanajikinga na madhara wakati wa giza na nuru, kwa sababu wanajua kuna watu wataumia. Kwa hiyo sasa kuna mtu anaumia. Kuna mtu akipata taarifa anaumia. Mwimbaji mmoja anaitwa Abiudi Misholi akaimba kwamba siku niikosee itakuwaje?
Ndio askofu anakuja kunitenga, mke wangu atanichukuliaje, watoto wangu watanichukuliaje? Anaimba wimbo ule kwa sababu katafakari maisha yake, madhara ya kukosea akiwa na watu. Bwana Yesu sana, akiwa na watu. Leo huyo mke wako ni ulinzi wako, sema amina. Ndugu yako, baba yako ni ulinzi wako, mume wako ni ulinzi wako, kwa sababu panapo huyo una hofu ya kukosea. Mungu yuko mbali sana wakati mwingine, ili unahitaji mtu wa karibu ambaye ana uwezo wa kuwa hofu yako katika mazingira yako, ili ubaki salama. Bwana Yesu sana, ili ubaki salama. Kwa hiyo unapopitia mapito, uwe na ndoto kubwa, uwe na maono makubwa, uwe na kitu ambacho unatamani kutimiza. Ni hao watu ambao hata akifa anainuka. Wakati wamempiga mawe Paulo, Paulo amepigwa mawe kiasi cha kufa. Hakuwa kama yule ambaye alipigwa mawe akasema naona mbingu, akasema lazima niendelee. Alipigwa mawe akafa akafufuka. Nini kinamsukuma asifufuke? Nguvu ya kulitimiza kusudi. Bwana Yesu sana. Kusudi lako lazima litimie. Maono yako lazima yatimie. Wito wako lazima utimie. Lakini unatimiaje? Kwa kustahimili. Ione kesho unayoipambania leo. Umeacha kula vizuri, unalipa ada, lakini ada unalipa uwe na kazi nzuri, uwe na cheo kizuri, uwe na maisha mazuri. Kwa hiyo hilo la kuwa na cheo kizuri liwe nguvu yako ya kushinda. Bwana Yesu sana. Umeacha vitu vyote, unapambania biashara, unapambania watoto wako. Wale watoto wawe nguvu yako. Usiondoke kabla hawajaona matunda. Sema amen. Tuko pamoja pendwa? Usitoroke wajibu. Jivike nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Kristo aliona mateso, amestahili mateso kwa ajili ya heshima. Ile heshima iliyoko mbele yako itakuwa na mapito kabla ya kuifikia. Mapito. Bwana Yesu sana. Mapito yapo. Lakini katika hayo mapito lazima ukubali kustahimili. Bwana asifiwe sana. Ukubali kufanyaje? Ukubali kustahimili. Mapito yapo, na kila mwanadamu aliyebeba kusudi la Mungu atapitishwa. Anapitishwa. Kwa anasema hiyo Petro wa kwanza 4 tuliyosoma mstari wa kwanza. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, wewe mateso usifikiri hayatagusa mwili. Zikipigwa mifuko mwili umeguswa. Vikipigwa mazingira na kuzunguka mwili umeguswa. Kwa kama Kristo aliyostahimili mateso katika mwili wake, anasema ninyi nanyi, wewe nawe jivike silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi, ameachana na mateso, ameachana na huzuni. Unapoteswa leo kuna heshima ya kesho, na ndio maana natamani sana mateso yanayokupata wewe nguvu yako ya kuendelea, ili ifike sehemu, yani ifike sehemu Kristo ainuliwe kupitia mapito uliyopitia. Haleluya wapendwa, Kristo ainuliwe. Ya kwamba tulimuona huyu kijana, tulimuona huyu binti alivumilia. Kuna wakati ilikuwa 1 2 3, akavumilia, akastahimili. Leo yuko hapa ametajwa. Leo Kristo naye mwabudu amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Ana heshima. Haleluya. Anaabudiwa. Kila mmoja hawezi kwenda kwa Mungu isipokuwa anapita kwake. Anapita kwake kwa sababu gani? Kuna gharama alilipa akastahimili. Yesu alikuwa na maamuzi kama wewe ambavyo unaweza kuwa na maamuzi. Alikuwa na utashi wa kuweza kuchagua. Kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu. Alipewa kitu ambacho sisi tumepewa kinaitwa free will, uwezo wa kufanya maamuzi yetu. Na malaika wamepewa hicho kitu, uwezo wa kufanya maamuzi yao. Ndio maana malaika walioasi waliasi kwa sababu ya maamuzi yao. Mungu hana kosa. Na wewe unapoendelea kupotea, unapotea kwa sababu ya maamuzi yako. Mungu hana kosa. Majaribu yapo, maamuzi ni ya kwako. Kwa hiyo sema Mungu aliruhusu. Aliruhusu Mungu yupi? Sema shetani alimpitia, shetani yupi aliyekupitia? Yalikuwa ni maamuzi yako kwenye utashi wako, ulikubaliana na mazingira yale na ukatenda hicho. Hakuna lawama kwa ibilisi wala kwa Mungu. Lawama ya mwanadamu hata ikwepa, kwa sababu amepewa uwezo wa kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikataa jambo hakuna naye kushikilia akulazimisha, hamna. Ndio maana hujawahi kukutana na shetani mnagombana. Anakwambia shetani anakushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakwambia bwana, iba. Mungu anambia ukiiba umetenda dhambi. Tena ukiiba unachomwa. Zamani kule Usukumani ulikuwa yani hata ukiiba bigiji wanakukamata, wanakumwagia mafuta ya petroli, matairi pale juu, wanakunguza bigiji. Umeiba. Mwizi alikuwa apendwi. Sasa Imagine mtu ambaye ameiba kitu kidogo, umeiba 500 ya mtu, umeiba 200 ya mtu, kifo chako kinaitika hapo hapo. Kifo kwa sababu ya jambo dogo, umeiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeiba, mauti hiyo hapo. Kwa hiyo muamini lazima uwe na silaha aliyokuwa nayo Kristo. Kristo aliona maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona hatima nzuri, aliona jina analokirimiwa, aliona maelfu kwa maelfu yanamuinamia. Aliona dunia yote inaenda kutiishwa chini ya nyayo zake. Alikuwa akitafakari ule mwisho kabla hajafika. Alikuwa anaiangalia hatima anayoiendea, anakubali kuilipia gharama. Biblia inasema akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba, akavumilia, akastahimili. Na wewe jivike nia ile ile unapopitia changamoto, nyenyekea, tulia, mwambie Mungu nisaidie, niwezeshe, nivushe mahali hapa. Usio na shupaza shingo itavunjika na utakuwa na dawa. Bwana Yesu sana, usishupaze shingo yako, itavunjika ghafla. Kwa hivyo sehemu ujue kabisa mimi ni mwanadamu, namhitaji Mungu anisaidie, namhitaji Mungu aniwezeshe, namhitaji Mungu anitokee. Usiwe ni mtu ambaye unajipambania kwa maisha yako, hapana. Tumevua kujipambania, tumemvaa Kristo ambaye anatupambania. Tumevua kujitumikia, tumemvaa Kristo ambaye tunamtumikia. Na huyo Kristo ndio ngao yetu ya kila wakati. Na huyo Kristo anakuamuru ustahimili kama alivyostahimili. Kabla ya ukubwa zinatangulia changamoto, yanatangulia mateso, inatangulia dhoruba, inatangulia huzuni, majaribu, msongo wa mawazo, inatangulia pressure, yanatangulia mambo yatakayokunyenyekesha, yatakayokufanya ujue wewe ni mwanadamu na mbingu ndio zimestahili sifa. Wewe ni mwanadamu na mbingu ndio zimestahili utukufu. Wewe ni mwanadamu na mbingu ndio zimestahili heshima, ili usiweze kugusa utukufu wa Mungu wako, ili Mungu akukinge na madhara ya kesho ugusa utukufu wake. Anakunyenyekesha kwanza, na silaha ya Bwana kukunyenyekesha ni majaribu na mapito. Bwana Yesu sana, majaribu na mapito yanakunyenyekesha. Na unaponyenyekea sasa Mungu anakuinua, anakukweza kwa wakati wake. Nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ili awakweze kwa wakati wake. Anakuinua kwa majira yake. Na majira ya Mungu yakishafika kukupeleka mbele, hakuna anayeweza kukushusha, hakuna anayeweza kukuzuia kwenda mbele, kwa sababu majira ya kwenda mbele yanakuwa yamefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakuwa yamefika. Hesabu ni furaha tupu. Haleluya. Unapoangukia majaribu, hilo andiko lile aliyeandika anaitwa Yakobo, askofu mkuu wa kanisa la kwanza. Haleluya, pendwa katika Bwana. Anaandika hesabuni ni furaha tupu mnapoangukia majaribu mbalimbali, mkijua kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi ni uvumilivu. Anasema saburi na iwe na kazi njema. Kwa hiyo wewe kama mwana wa Mungu lazima ujue kabisa majaribu yapo kunitengeneza, majaribu yapo kunipa uvumilivu, majaribu yapo kunishape kwa ajili ya kutokujiinua. Nijue ni Mungu sio mimi. Ninapokuwa tajiri na magari nijue ni Mungu sio mimi. Ninapovaa vizuri na pendeza nijue ni Mungu sio mimi. Napoendelea na maisha naambiwa jamani mtumishi una upako, niseme ni Bwana sio mimi. Bwana Yesu sana. Nyapo unakuwa ni mtu wa kujiinua, unakuwa ni mtu wa kujiona, unakuwa ni mtu wa kusema ni mimi, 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 mimi. Hapana. Mungu anachukia umimi. Mungu anatamani kila kitu kwenye kinywa chako kijae ni Bwana, ni neema yake. Haleluya wapendwa. Anasema hata siku ya kesho usijibosi, kwa sababu hujui itakazozaliwa na siku moja. Useme Bwana akijalia, tuko pamoja, tutaonana tena. Bwana akijalia itakuwa tena. Lazima kijae Bwana, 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 na uondokane na mimi, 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 kwa sababu Bwana anachukia umimi. Kwa sababu katika jambo, kila jambo Bwana yuko kukuwezesha. Kulala na kuamka Bwana amekuwezesha. Kuvaa ukapendeza Bwana amekuwezesha. Kula ukashiba Bwana amekuwezesha. Kupata watoto Bwana amekuwezesha. Kuwa na karama Bwana amekuwezesha. Kuimba vizuri Bwana amekuwezesha. Kufanya kazi ya Bwana Bwana amekuwezesha. Katika jambo lote usione ya kwamba ni wewe, hapana, ni Bwana amekuwezesha, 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 ni Bwana amekuwezesha. Haleluya pendwa katika Bwana.
Mimi saizi sina staili ya kuombea chakula kawaida. Nikiwa peke yangu naomba chakula, naombea chakula, naambia Mungu, asante kwanza kwa neema ulionipa ya leo kula. Bwana Yesu sana. Hiyo ndio ninayoanza nalo. Bwana asante kwa neema ulionipa ya leo kula. Na asante kwa ajili ya chakula ulichonipa kula. Kibariki, kitakase, kiponye kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu nimetambua hata kula chakula kilicho mbele, anayenipa neema ya kuweza kula ni Bwana. Bwana Yesu sana. Kuna mtu chakula kinatengwa pale yuko hawezi kula. Hawezi kula. Kwa hata chakula kinapofika pale, ifike sehemu Mungu ajae, uone sio mimi ni Bwana. Asante kwa hii neema ya kunipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni ya kwangu, sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ni ya mimi. Kwa nini unajipambanua, unaangalia, unaangalia, unaangalia? Kwa sababu mengi tulionayo sisi ni mazuri mno, ila hatuna uwezo wa kuyapima katika uzuri wake. Tunaona kana kwamba sisi tumeonewa sana. Jamani, una neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna tu muda wa kuiangalia hiyo neema. Yaani kuna maisha ulionayo hapo leo hivi hivi ulivyo, kuna mtu anatamani, yani anatamani, ana shauku Mungu amfikishe hapo kwenye kuweza kupaka mafuta akakaa. Kuna mtu akipaka mafuta hivi, kuna magamba yanaonekana, michirizi. Mwili wa mtu kama mbao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani, akikuona hivi anakuona mtu umebarikiwa. Wakati we huna mia, unalalamika huna mia. Hata kukaa mjini Ng'ong'ona ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema. Lakini hatuna tabia ya kuangalia hata vidogo tulivyo navyo. Hatuna tabia ya kuangalia uchache tulionao tukamwinulia Mungu. Unatembea unaamka, ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema. Siku moja ilikuwa juzi, nimeshuka kwenye bajaji. Yaani niliposhuka nikajigonga. Nilipojigonga nikaona mguu hauwezi hata kutembea. Nimejigonga kidogo. Nikajua kumbe jamani, hii mili sio. Yaani mwili wangu hapa hapa nilikuwa nao. Sasa hizi hauwezi kutembea kwenye bajaji, nimejigonga kidogo, yani kidogo nta. Siri hiti nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata huo uzima ulionao unatembea vizuri, mshukuru Bwana. Bwana Yesu sana, mshukuru Mungu. Kuna mtu kidosari kidogo kidogo kimemfanya akae, kimemfanya asiendelee. Una mikono miwili, mshukuru Mungu. Kuna mtu hana mikono kabisa. Una miguu miwili, mshukuru Mungu. Kuna mtu hana. Una tumbo linaingiza chakula, mshukuru Mungu. Kuna mtu tumbo wake ni mipira ya nje. Na maisha huanza kwenye chemichemi za shukrani mbele za Bwana. Mazuri yanaanzia kwenye chemichemi ya shukrani mbele za Bwana. Inapofikia sehemu Mungu amekuwa ndio baba yako, ndio kila kitu, Bwana alete majaribu ya nini? Amepima moyo wako, ameuthibitisha ni moyo unampenda, moyo unamwazia mazuri. Huo moyo haujaribu kwa kipi? Bwana anaendelea kukufurahisha kwa sababu anayokupa hayatakupoteza. Bwana Yesu sana. Kwa nini Mungu hatupi vitu kwa haraka? Ni kwa sababu tutaota kiburi. Na kwa nini kiburi yamekuja kwa haraka? Hatujajua gharama ya maisha. Haleluya pendwa. Mungu anakufikisha level ya kuitafuta shilingi 500 na usiipate. Ya kuitafuta shilingi 1000 ya sadaka na usiipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatafuta hela usiipate. Pale ndipo ambapo Mungu anakuonyesha kwamba jamani, ni kwa neema. Sio kwa uzuri wako wala usomi wala neema ulionayo. Ni kwa ajili yangu mimi nawezesha wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawezesha wanadamu wote. Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu yupo kwa ajili ya maisha yako. Lakini lazima ujue utapitishwa jangwani. Haleluya pendwa. Utapitishwa jangwani, utapitishwa nyikani, utapitishwa kwenye mapito, akili yako itachemka. Lakini Bwana anatafuta moyo wako uweze kumpa yeye sifa, utukufu na heshima. Moyo wako uweze kumwadhimisha. Moyo wako utambue ni Bwana aliyekupa nafasi hiyo ya kusema hata Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijikwae kwa sababu ya mapito na majaribu. Endelea kwenda na Mungu sambamba. Kwa nini? Mungu yupo. Yesu alipokuwa amebatizwa alijazwa Roho Mtakatifu. Anatoka kwenye maji, huwa ameshashuka, amejaa Roho.
Baada ya hapo Mungu aoni nguvu ya Roho Mtakatifu inamtosha Yesu kustahimili changamoto na kuweza kufuzu shule yake na kuweza kufuzu huduma. Baada ya hapo anampeleka nyikani siku 40 usiku na mchana bila kula, anakuwa na wanyama wa mwituni siku 40. Anakutana na pepo wa kila aina siku 40 mchana na usiku, milimani peke yake, jangwani peke yake. Unaweza ukaona siku 40 zile ni siku chache, siku 40 zilikuwa nyingi. Mtu wa hali yanyu ana wanyama wa porini. Mimi nasemaga maombi ya milimani achane nayo, maombi ya jangwani achane nayo. Kule kuna vitisho, kule unaomba hujui nini kiko nyuma yako. Kule unaomba ukifumbua macho hivi unaona kama mtu anakufukuza. Sisi naombea kanisani, naombea nyumbani kwenye vitanda, umelala umejifunika shuka. Nenda milimani. Bwana Yesu sana. Ili unapohubiri maombi ya Kristo ya mlimani siku 40 uelewe milima ni nini. Milima ni nini? Unapomwona nani Paulo anasema nilipambana na hayawani wakali kule Efeso, ujue hayawani wale ni kitu gani. Kwa Yesu anafunga siku 40 usiku na mchana, anaomba, yuko nyikani, hakuna chakula, hakuna maji, siku 40. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, bila chakula, bila maji, bila chochote, bila mtu akwambia pole mtumishi, naona umefunga, naona uko siku ya ngapi? Ya tatu mtumishi, niko ya tatu, naendelea na safari. Una tano nazitangaza hatari. Yesu ana siku 40, hakuna mtu wa kumtia moyo. Yuko pale. Ni maombi tu. Maombi tu. Midomo inapasuka, vumbi, anabadilika, haogi, hafanyi chochote, ni maombi. Jua linazama yupo, jua linachomoza mpaka linazama yupo, ni maombi. Siku 40 anamtafuta Mungu, siku 40 anahuzunisha roho yake, siku 40 ananyenyekesha utu wake kwa Mungu, siku 40 anamwimbia Mungu nyikani, anamwomba Mungu amwezeshe kwenye huduma, amtokee. Na huduma ni miaka 3 na nusu, anachukua mataifa, anawabeba mabegani mwake, anawaombea, anaombea utumishi wake, anajiandaa. Huyo ndio Kristo ambaye jina lake likitajwa mapepo yanatetemeka, kwa sababu alikubali kulipa gharama. Jina la Yesu likitajwa mbingu zinaitika, kwa sababu alikubali kulipa gharama. Na wewe lazima ukubali kulipa gharama kwa ajili ya jina lako teule. Haleluya pendwa. Huwezi ukaitwa tu mheshimiwa, huwezi ukaitwa askofu hivi hivi, lazima ulipe. Bwana Yesu sana, lazima ulipe. Lazima upite. Sasa unapopitia changamoto usichoke. Haleluya pendwa katika Bwana. Jitie nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Jivike silaha ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Na silaha iliyokuwa ndani ya Kristo ni unyenyekevu. Uwezo wa kutokuwa mtu wa kujibu na kuwainukia wanadamu. Alijifunza kunyenyekea. Bwana Yesu sana. Alijifunza kunyenyekea, alijifunza kufundishika, alijifunza kuvumilia, alijifunza kuchukulia watu, alijifunza kuelewana na watu katika maisha yake, alijifunza hicho. Anakaa na kina Petro mpaka anaomba ushauri, anauliza maswali kina Petro, wanaongea naye, anawajibu maswali yao, anamuuliza Bwana itakuwaje, anaongea nao kawaida. Mungu aliye hai amejivua gamba lake la uungu, amevaa mwili wa kibinadamu, na maisha yako ndivyo alivyo. Ili uweze kwenda mbali, usiende na ubwana katika akili yako. Mungu anatupa silaha kwamba yoyote anayetaka kuwa mkubwa na awe mdogo, awe mtumishi wa wote. Hauwezi ukainuliwa nje ya kuwa mtumishi wa wote. Hauwezi ukaenda juu bila kutumika kwanza. Pambana kwanza, alafu Bwana akupe watu. Haleluya pendwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anaongea maneno machache ila amebeba ukubwa ndani yake. Anakwambia Bwana, huwezi ukaenda juu, huwezi ukawa mtawala, huwezi ukaitwa Bwana. Lazima kwanza uwe mtumwa wa wote. Yote anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mtumwa wa wote, akubali. Na kama mimi niliye Mungu wenu na watawaza miguu, nawaonyesha unyenyekevu hali ya chini kabisa kwamba mimi ni Bwana, lakini saa hizi nimekuja kutumika. Yesu anambia nimekuja kutumika, sio kutumikiwa. Anajua baada ya kulipa gharama ya kutumikia atatumikiwa. Leo Bwana wa mabwana tunamwadhimisha, tunamtumikia kwa sababu alilipa gharama ya kutumikia. Na wewe lipa gharama ya kutumikia. Haleluya pendwa. Tumikia taifa lako, tumikia mabosi wako, tumikia watu, tumikia kazi yako, tumika kwa moyo, ukijua hayo yote yana faida kwenye maisha yako. Wengi wanadharau utumishi. Mtu anabeza beza kazi aliyopewa. Hapana, fanya kwa moyo.
Na nasema unapofanya, fanya kana kwamba unafanya kwa Kristo, kwa sababu ina thawabu huduma yako, ina thawabu utumishi wako, kina thawabu unachokifanya mbele za watu, kwa watu wale. Unapokuwa mwaminifu kwa mali za watu wengine, Bwana anakupa za kwako. Na unapokuwa mdhalimu kwa mali za watu wengine, Bwana hatakupa cha kwako. Uaminifu katika vya wengine vinakupa vya kwako. Nje ya hapa huwezi ukapata. Haleluya pendwa katika Bwana. Stahimili majaribu, stahimili changamoto, stahimili mapito, stahimili vumbi, stahimili dhoruba, stahimili yote. Yote yanayokuliza leo yabebe kama chemichemi za uzima, yabebe kama vitu vitakavyoleta uhai, yabebe kama vitu ambavyo vinaenda kuuisha tena nafsi yako kwa ajili ya makubwa. Leo natabika, leo natumika, lakini kuna faida ya utumishi. Haleluya pendwa katika Bwana. Iko faida ya huo utumishi wako unaotumika leo. Mungu atakulipa mema kwa sababu umelipa gharama. Haleluya pendwa katika Bwana. Umelipa gharama. Umelipa gharama ngapi mpaka hapo ulipokaa? Unaweza ukajipambanua. Umelipa gharama ngapi mpaka hapo ulipo? Unaweza ukajipambanua. Je, katika kulipa gharama kwako umemwadhimisha Mungu mara ngapi? Umemlaumu Mungu mara ngapi? Kwa sababu Mungu anataka umwadhimishe. Na ukiona bado unalaumu ni kwa sababu bado hujafuzu, utaendelea kurudia darasa. Darasa unaendelea kurudia. Darasa unaendelea kurudia. Darasa Mungu hata kuacha, utalirudia darasa, utalirudia darasa. Kama Mungu anakupima kwa ajili ya uaminifu, utarudia darasa la uaminifu, darasa la uaminifu mpaka ufuzu kuwa mwaminifu. Kama Mungu anakupima kwa ajili ya utu wema, utarudia darasa la utu wema mpaka ufuzu. Kama Mungu anakupima kwa ajili ya fedha, utarudia darasa la fedha mpaka ufuzu. Kwa hiyo Bwana anapokuchakata ni kwa ajili ya faida yako. Kwa ajili ya faida yako. Bwana Yesu sana. Mungu wetu ndiye maisha yetu, na Mungu wetu ndiye kielelezo chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna mwingine wa kujifunza kwake, tunajifunza kwa Kristo. Hatuna mwingine wa kumwangalia, tunamwangalia Kristo. Kama Kristo alianza kwa kulipa gharama, leo anaitwa mheshimiwa, na sisi tunaanza kwa kulipa gharama, kesho tutaitwa waheshimiwa. Unapolipa gharama usinungunike, hapana. Unapolipa gharama usilalamike, hapana. Unapolipa gharama stahimili gharama. Sitahimili kwa sababu najua nalipa gharama kwa mema yangu. Bwana Yesu sana. Usipolipa gharama maisha yako yanaenda kuharibika mbele. Na miaka mwe mnajifunza kwa watu. Walikuwepo wengi walioinuka wakang'aa, wakasifika enzi hizo, majina yao yakakuwa, leo hawapo hivyo. Kwa nini? Waliaendea maisha ambayo hawakulipia gharama. Walitaka urahisi wa maisha. Maisha lazima ulipe gharama. Bwana Yesu sana. Maisha lazima ulipe gharama. Haleluya pendwa. Asikudanganye mwanadamu yoyote, maisha lazima ulipe gharama. Hata wokovu lazima ulipe gharama. Ndio maana Kristo anakutangazia gharama mapema. Yoyote anayekuja kwangu huku hajajikana nafsi yake akabeba msalaba wake kila siku akanifuata anistahili. Yaani huwezi kuwa mwanafunzi bila gharama. Haleluya pendwa. Na anasema yoyote ambaye anakuja kwangu hajichukii nafsi yake, hamchukii baba wala mama wala mke wake wala watoto, hanistahili. Yaani gharama iko pale pale. Huwezi ukaenda yeye jamani kabebi kangu, hakuna cha bebi, hakuna cha mama, hakuna cha, yaani gharama kwanza, Kristo kwanza, mengine anafuata. Kristo baba afuate, Kristo mama afuate, Kristo mtoto afuate, Kristo mtu yoyote afuate baada ya Kristo. Hayo ndio maisha tuliyoitiwa. Wokovu sio lele mama. Wokovu sio kucheza cheza. Hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Hakuna. Haleluya pendwa. Hakuna wa jamani pole baby, jamani sweetie, jamani sio, hakuna. Haleluya pendwa. Wanaingia waliofanya maamuzi. Bwana asifiwe sana. Na maamuzi ni kuishinda dunia na mambo yake yote. Ndio maana hapo mbele anakuambia tushinde mambo ya dunia. Watu sifuatishe namna ya dunia hii. Tusifuatishe tamaa zilizopo katika dunia, hapana. Tushinde. Bwana Yesu sana, tushinde. Kwa Mungu anapokuandaa kwa ajili ya makubwa yako, gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana watumishi wa Mungu. Maisha ya kulipa gharama ndio somo letu. Lazima ukubali kulipa gharama. Huwezi ukaishi nje ya gharama. Huwezi ukaishi nje ya gharama.
Lazima ukubali kulipa gharama. Ili ufuzu kwenye mambo ya kimungu lazima uishi maisha ya kulipa gharama. Wote unaowasoma katika maandiko leo tunawaona wote walilipa gharama. Unapotaja Elia alilipa gharama, unapotaja Musa alilipa gharama, unapotaja Yesu alilipa gharama, unapotaja Adamu alilipa gharama, unapotaja yeyote katika maandiko alilipa gharama. Na wewe Mpentekoste lazima ulipe gharama. Wewe mtu wa Mungu lazima ulipe gharama. Bwana anapokuambia kuna maneno ya nchi, kuna nchi nzuri imejaa maziwa na asali, lazima ujue kuna gharama, kuna Wahiti wa Yebusi wa kupambana nao, kuna maisha yanahitaji gharama. Haleluya pendwa. Mungu anaposema nimekubariki, gharama. Sasa wengi hatutaki gharama. Utakuwa mtoto wa nani usiyekubali kulipa gharama? Utawezaje maisha usipokubali kulipa gharama? Hakuna vya luxury kwa Mungu. Mungu akuletei vitu hivi hivi. Gharama. Lazima ukubali kustahimili. Lazima ukubali kusimama na Mungu, kwa sababu Mungu anataka gharama. Bwana Yesu sana. Anapima uko tayari kulipa gharama inayotakiwa, uko tayari kulipa gharama. Mungu angalia unavyosema, Mungu anaangalia upo tayari kulipa gharama kwa ajili ya maisha. Kwa hata Yesu anampima yuko tayari kulipa gharama. Kilichokuwa kinatakiwa ni damu ya Yesu peke yake, damu ya Yesu. Lakini Mungu anaona hiyo damu haitakiwi kutolewa bure, inatakiwa iambatane na gharama. Bwana Yesu sana. Gharama. Kwa hiyo lazima ukubali kulipa gharama. Lazima ukubali kulipa gharama. Lazima ukubali kulipa gharama. Haleluya. Hakuna vitu vitakavyokuja kilele mama. Gharama ilipwe. Gharama ilipwe. Haupati elimu kwa kuibia peke yake. Kuna mtu akawa anajisifia anasema, jamani mimi niko hapa na kazi nzuri, lakini mimi nilikuwa mtu wa kuibia. Namshukuru Mungu kwa kuibia kwangu leo niko kwenye nafasi nzuri, nimesoma, nimefaulu. Sio kwamba amefaulu. Mjinga ni mjinga tu. Ni kwamba siku yake ya kuonyesha ujinga wake ulikuwa ni ujinga haijafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama. Usione mtu anafaulu kwenye mitihani, gharama. Anakubali kusoma, anakubali kuloweka maji miguu kwenye maji, anakubali kupambana, wengine wamelala, yeye anaamka, anatafuta elimu, anatafuta kuhifadhi maarifa ili akamsaidie kwenye kujibia mitihani. Kwa hiyo hauwezi ukakwepa gharama kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukakwepa gharama kwenye maono yako. Hauwezi ukakwepa gharama kwenye utumishi wako. Chochote ambacho Bwana amekupa kinahitaji gharama. Kwa Kristo anakuja kulipa damu yake, lakini damu ili ikubalike inahitaji kulipa gharama. Damu ili ikubalike inahitaji kuwindwa, itolewe kabla ya wakati, lakini anakimbia hatari za kila wakati. Na nimeshawaambia katika maisha yako lazima ukubali kujikinga na hatari, kwa sababu hatari usipoangalia mwenyewe zitakuangamiza. Zitakuangamiza. Bwana amekupa nafasi ya kujilinda na madhara. Unajilinda na madhara. Kuna vitu kisha vipima, hiki kitu kina hatari, kinanipeleka pabaya, kinanipeleka kwenye changamoto, unajilinda nacho, unakikwepa. Hiyo ndio akili na hekima ya kimungu, kukwepa changamoto zinazoweza kusababisha gharama kubwa kwenye maisha yako. Kama kuna jambo unaweza ukaliepuka lisikuingize gharama, hicho ndicho Mungu anachokitaka. Amekupa vyote unavyohitaji, vipo vinakuzunguka. Amekupa kila unachotaka kinakuzunguka. Mungu anaangalia uwezo wako wa kutumia resources alizokupa, uwezo wako wa kutumia rasilimali alizokupa, uwezo wako wa kutumia vyanzo alivyokupa. Haleluya pendwa katika Bwana, ili uweze kufikia kusudi. Gharama. Usikwepe gharama. Mungu hajakuitia luxury, Mungu anakuitia gharama. Bwana asifiwe sana. Bwana anakuitia gharama ili ukubalike kazini kwako, gharama ya kuwa bora uwahi kazini, ufanye kazi kwa weledi, ufanye kazi kwa uaminifu, kwa juhudi. Gharama kuwa bora katika mazingira aliyokuweka Bwana, kuwa bora kwenye kazi aliyokuweka Bwana, uwe bora mara 10 zaidi ya wengine, kwa sababu wewe una Kristo. Na Kristo amekupa akili, na una akili kuliko wakufunzi. Kwa lazima kwenye mazingira yoyote Upo kwenye mazingira ya kielimu uwe bora. Haleluya. Uwe kwenye mazingira ya kazi uwe bora. Uwe kwenye mazingira ya huduma uwe bora. Uwe kwenye mazingira yapi uwe bora. Bwana anataka ubora kwenye kila kitu unachokifanya. Usiishi tu. Tunaishi kwa kusudi. Tunatembea kwa kusudi. Tunaenenda kwa kusudi. Na ndio maana maombi ya mwenye kusudi yanaombwa kwa kumaanisha. Ndio maana Yesu anapopiga magoti kwenye maombi, maombi yale yanaandikwa, kuna kitu kilibadilika. Yesu anaomba siku moja, mavazi yote na sura yake ikabadilika. Maombi ya kujimimina, unajidhabihu, unajipeleka, unaenda mbingu za mbingu, hakuna kuwaza maharage, hakuna kuwaza pilau, unaenda ukiwaza mbingu peke yake zikufungukie. Ukitoka pale Bwana amekusuuza. Ukitoka pale huzuni imeondoka. Ukitoka pale mawazo yametoka. Ukitoka pale kuna mipango mizuri inazaliwa, kuna tumaini inakuja, kwa sababu fadhaa zako zote Bwana ametoa, amekupa amani na furaha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifunze kwenda mbele za Bwana. Sehemu nyingine Bwana anaona kabisa kwamba nimeandikiwa kufa, lakini kifo hiki hapana. Anaona kile kikombe inatakiwa kimwepuke, anaenda kwenye maombi yale, analipa gharama usiku mzima, anaomba, analia, anasema Bwana, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Anaomba, anarudi tena, anaomba, anarudi tena. Wewe umeomba dakika 3 alafu unalaumu Mungu. Mungu gani ajibu? Dakika 3. Unaomba huku unatembea unaangalia vitu. Dakika 3. Tunasema Mungu nimeomba hajajibu. Hujaomba. Bwana asifiwe sana. Hujaomba. Kuna maombi unaomba, unajimimina kama Hana mbele za Bwana kwa ajili ya hitaji lako, unalia, unagalagala, unaomba mpaka inafika sehemu sauti ya kuomba inakata, maneno hayatoki. Yaani wewe umepomoka mbele za Bwana, ni ndani tu furukutu wa Roho Mtakatifu ndio inaendelea. Hayo ndio maombi ambayo yanamtengeneza muamini kuwa mtu mkubwa. Hauwezi ukatengenezwa kwa maombi haya ya kawaida, unaombaomba tu. Naomba omba tu. Kuna maombi unazama chumba cha siri, yani mahali pa siri na Bwana wako, mahali pa siri na Mungu, mahali ambapo mtu akikuangalia anasema hivi, huyu mtu zimo au zimeruka. Haleluya, pendwa katika Bwana. Usitegemee maombi unayokuja nayo hapo kama yatabadilisha maisha yako. Hamna. Haya maombi haya yanatengeneza vitu vya pamoja. Kuna maombi yako na Bwana ambayo unaamua kujidhiri mbele za Mungu kwa ajili ya kusudi aliyokuitia, kwa ajili ya yale ambayo unayaona mbele yako, kila ambacho unakiona, kila ambacho Bwana amekipanda moyoni, unajizili mbele za Bwana, unaomba. Hapo ndipo mtu unashangaa nguvu zimeshuka, una uwezo wa kuona shika kitu ukang'oa. Roho Mtakatifu anaposhuka. Bwana asifiwe sana. Uwezo unakuwa ni mkubwa, mamlaka ya Mungu inakuwa ni kubwa. Hapo ndipo unapokuta kwenye mazingira yanapokuambia haiwezekani, unaambia itawezekana, njia itatokea. Ule ujasiri umeupata ulipokuwa na Bwana. Bwana ana tabia ya kuvujisha siri zake. Haleluya pendwa. Siri za Bwana huwa zinavujishwa na Bwana mwenye mahali pa siri. Lazima utengeneze madhabahu yako ya siri barazani pa Bwana. Una baraza la Bwana wewe. Una mahali unaposemezana na Mungu kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya kesho yako, ili wanaokuinukia wakija waweze kushindwa, kwa sababu vita si yako, ni ya Bwana. Bwana anatakiwa kupigana vita yako, sio wewe. Kuna watu wanajipeleka kwenye vita kana kwamba vita ni vya kwao. Anasema mimi usinione, ukishasema hivi umeisha, kwa sababu shetani anakuja direct kwako. Kwa nini? Umejipambanua hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Mimi. Kwa hiyo ni wewe basi shetani anakuja kukuataki. Ndio hapo unakuta mtu anapata madhara mengi kwa sababu ya kutokujua vita vinakuaje. Wewe umeambiwa msogelee Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye atakukaribia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Cha kwanza sisi katika maombi yetu is not fighting about the devil. Ibilisi ni adui aliyeshindwa milele. Ameshindwa miaka 2000 iliyopita Golgotha. Anahitaji uamuzi wako, anahitaji neno lako, lakini neno lako liwe na nguvu, lazima ujenge mahali pa siri na Bwana wako. Haleluya pendwa katika Bwana. Jenga mahali pa siri. Unajua ukiongozwa na Mungu kuna mambo mengi sana unayapata. Yaani jifunze kwenda na Mungu. Leo nimechelewa kuingia ibadani kwa sababu nilikuwa bado sijapata connection ya kimbingu. Nikasema siwezi kuingia hivi hivi. Haleluya pendwa. Katibu anakuja niko pale pale nimeganda. Anakuja anatoka niko pale pale. Kwanza nipate Mungu kwanza. Haleluya pendwa. Nipate Mungu kwanza. Mungu anataka nini? Ana kitu gani leo? Ili nisije na kwangu hapa nikasema jamani tunajenga, leteni hela za ujenzi. Kumbe Mungu hataki.
Nisije nikahubiri kitu ambacho Mungu hataki. Mungu amekataa, amegoma. Haleluya pendwa. Mpaka asubuhi sina ujumbe, nimetulia zangu. Sina, Mungu amekataa. Ujumbe umeanzia hapa hapa na umeelewa hujaelewa? Mpeni Yesu makofi basi. Mungu hataki umkalili, uwe barazani pake. Haleluya pendwa katika Bwana. Uyapate mambo ya siku kwa siku mbele zake. Usije na ya kwako alafu ukampelekea Mungu ayaidhinishe, akupitishie. Download ya Mungu. Mwambie Mungu, yapi mapenzi yako? Leo tunaendaje Mungu? Tunaelekea wapi? Tunaanzia wapi? Ili Mungu asianze kuharibu msingi ulioujenga, kwa sababu uliujenga nje ya yeye. Kwa sababu kama Mungu msingi wako anataka uwe wa mawe, umeanza kwa tofali, atakuja abomoe. Haleluya pendwa katika Bwana. Lazima tujenge kila kitu na Mungu. Usianzishe kitu nje ya Mungu. Jenga kila kitu na Mungu, kwa sababu ukijenga na Mungu hakuna farakano. Hakuna sehemu Mungu atakuhukumu hatia ulikuwa naye. Katika mwanzo wa kila kitu ulikuwa naye. Ndio hapo ambapo maisha yako yanaendelea kujengwa na kujengwa na ataendelea kujengwa milele. Yataendelea kujengwa milele kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Natamani tukaombe mbele za Mungu.